Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani na upendo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninamwomba Allah subhanahu ambaye ametupatia uwezo wa kuweza kukuja katika chumba chake na tumeweza kufikiwa na siku ya leo ya Ijumaa, na ametuwezesha tukaweza kukuja katika chumba chake. Atujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahbabi alkiram, nitaguzia tu kwa ufupi sana katika hii khutba yangu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Amr, radhi zake Allah tabaraka wa taala iwe juu yake, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, arba'un idha kunna fik. Istami' ila hadithi rasulillah, istami' ila wasiyati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kalima jamia nafi'a lana fi dunyana wa lana fi akhiratina, neno ambalo imekusanya faida ambalo itakalo tusaidia hapa duniani na faida ambalo itakalo tusaidia siku ambalo sote tunakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mtume, arba'un idha kunna fika, ikiwa vitu vinne umesifika nalo au vitu vinne vimepatikana kwako wewe Muislam, fala alaika ma fataka min ad-dunya, usiwe ni mwenye kujuta au mwenye kuhuzunika au mwenye kusoneka kwa ajili ya kukosa vitu vingine vya duniani. Yani wahid mumkin yahzan ma indahu mal, ربما واحد يحزن ما عنده كذا وكذا في هذه الدنيا، ولكن يقول لك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إذا كان عندك أربع خصال أو أربع صفات، ikiwa wewe umesifika na vitu vinne, usiwe ni mwenye kujuta kwa vitu vingine vyote ambavyo vitakavyo kupita katika maisha. Na hivi vitu ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Na hivi vitu ya wasia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataka sisi sote ambaye tumekuja katika msikiti kwa ajili ya kujifaidisha dunia yetu na akhira yetu, nataka kila mmoja wetu a practice katika maisha yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku sote inshallah. Ya kwanza ndugu zangu Waislamu ni sidqul hadith, ni Muislam kusifika na sifa ya ukweli. Ayakuna lisanuka sadiqan, uwe una practice katika ulimi yako kusema jambo la kweli, kuyadumu katika ukweli, kuishi katika ukweli, kutafuta wanaosema ukweli, sawaan aina ma takun, ikiwa uko katika pahala popote unajaribu kujihamasisha, unajaribu kufanya practice katika kusema ukweli. Manake ukweli ni sifa waliosifika watu wema. Ikiwa anaongoza mstari wa mbele Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waarabu walikuwa wakimtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-amin, alikuwa akisifika na sifa ya ukweli na alikuwa akisifika na sifa ya uaminifu, alayhi afdalu salatu wataslim. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq, ni mwenye kusema ukweli. Kwa hivyo Muislamu anapotaka afanikiwe katika maisha yake ya dunia, unaambiwa usiwe unajuta kwa vitu vingine vyote ambavyo vinakupita katika duniani, lakini utazame hii kauli la Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, anakuambia sidqul hadith, uwe ni mwenye kusema ukweli. Manake asema katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa alaikum bisidq, Ninawahusieni kusema ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albir, kwani kule kusema ukweli, mtu anasema ukweli, anasema ukweli, Unauliza uko wapi? Unasema ukweli. Kama uko Nairobi ndugu yangu, sema uko Nairobi. Kama uko kazini ndugu yangu, sema uko kazini. Kama uko nyumbani ndugu yangu, sema uko nyumbani. Usimwambie mtu niko Nairobi alafu mnakutana katika stage. Wa in kunta la tadri fatilka musibatun wa in kunta tadri falmusibatu a'zamu. Kwa hivyo unaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa alayka bisidq fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna, kwani sidqi inakuelekeza katika wema na wema inakuelekeza katika janna. Warajulu ma zala yasduq wa yataharra bisidq, mtu anadumu na kuendelea kuongea ukweli hata yuktabu inda Allahi siddiqan, mpaka anaandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fulan sadiq, fulani ni mtu ambaye ni wa ukweli. Ndugu zangu Waislamu, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza katika Qur'an al-Karim sifa ya watu wema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enye mlioamini Allah, muogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wakunu ma'as sadiqin, pia muwe na watu ambao wanaosema ukweli katika vitendo vyao, wanaosema ukweli katika msemo yao, wamemsidikisha Allah subhanahu wa ta'ala na wamesidikisha maagizo lake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sampuli ya kwanza ama kipengele cha kwanza katika vitu vinne ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arba'un idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya sidqul hadith, ni Muislam kusema ukweli. Jambo la pili ndugu zangu Waislamu ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema arba'un idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya ni hifdhul amana, Muislamu kuyachunga amana. Unajua watu wengi ukisikia masala ya amana wanafikiria amana ni pesa peke yake. La, sala ni amana, saum ni amana, ibada ikiwa ni muamala au ibadat, vyote ni amana. Katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha ni amana. Ikiwa wewe ni imam umebeba amana. Ikiwa wewe ni kiongozi umebeba amana. Ikiwa wewe ni unafundisha Qur'an umebeba amana. Kwa hivyo natakikana Muislam anatimiza amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anatimiza amana ya viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake amana zinagawanyika katika vipengele viwili. Kuna sehemu ambalo inahusiana na Allah Tabaraka wa Ta'ala na kuna sehemu ambalo inahusiana na viumbe vya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yani mumekuwa share na mtu katika kazi au umepewa kibarua au umepewa jambo fulani, unatakikana pia unayatunza lile amana. Manake ukikhini umemkhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukikhini amana umemkhini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukikhini amana umekhini agizo lake na maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Anfal, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allah, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Usiwe ni mwenye kumkini Allah ikiwa umeamini Allah, wala usiwe na mkini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, unaposoma Suratul Qasas unaangalia Nabii Musa alayhi salatu wassalam namna alivyotunza amana. Alipoketi katika sehemu akapata wasichana wawili ambaye ni wanyonge. Watu walikuwa katika kisima wanachukua vitu vyao wanaondoka, walikuwa na nguvu. Wale wasichana hawakuweza kuyastahimili vitu ambavyo wanavyostahimili wanaume, lakini Nabii Musa alayhi salatu wassalam akawasaidia na akarejea katika pahala pake. Angalia, mojawapo anakuja kwa babake anasema, qalat ihdahuma ya abati istaajirhu inna khaira man istaajarta alqawiyul amin. Yule msichana anameshiria baba yake, anamwambia baba, leo tumeona mtu, bila shaka yule mtu ni mtu ambaye anaweza kupokea amana na ni mtu ambaye ni mwaminifu. Manake watu huwa husaidiana kwa ajili ya masalih, lakini Nabii Musa alayhi salatu wassalam Amesaidiana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatajwa aya hii ila qiyam saa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, la imana liman la amana la, imani yake hajakuwa kamil, imani yake haijakamilika mtu ambaye hahifadhi amana. Wala dina liman la ahda la, na dini lake halijakamilika kwa mtu ambaye hatimizi ahadi. Manake kutimiza ahadi na kutimiza amana ni katika maagizo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu wale ambao alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Mojawapo sifa yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, ni watu ambao wanaorithi Jannatul Firdaus. Sifa zao mojawapo ni watu wa kuhifadhi amana na ni watu wa kuhifadhi ahadi. Ndugu zangu Waislamu, sehemu ya tatu ndugu zangu Waislamu ni Muislam kukuwa na husnul khuluq, kukuwa na tabia njema, kukuwa na tabia nzuri. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuyatimiza innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili aje atimize tabia njema. Hii ni sehemu ya tatu. Ndugu yangu Muislam, tazama akhlaq yako. Ndugu yangu Muislam, tazama harakati zako. Ndugu yangu Muislam, angalia kitu ambacho unachokifanya, kitu ambacho unachokizungumza inaambatana na mafundisho ya Allah tabaraka wa taala. Manake akmalul mu'minina, mu'min ambaye amekamilika imani yake kisawasawa ni yule ambaye anakuwa na akhlaq nzuri. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min ahabbakum ilayya, mtu ambaye atakuwa ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa aqrabakum minni majlisan, na anakuwa karibu mno na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaum alqiyama, katika siku ya Kiyama, ni mtu ambaye amesifika na akhlaqi nzuri. Wasahaba siku moja walikuja wakimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhil an-nas aljanna wa an akthari ma yudkhil an-nas an-nar. Waliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitu mara nyingi inapeleka mtu huenda ikawa ni sababu ya kuingia katika janna. Allahumma rzuqna aljanna, Allah turzuku sote janna. Wakauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia wakauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu ambacho inakuwa ni sababu ya mtu kuingia katika moto wa jahannam, aliyadu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema an akthari ma yadkhulu an-nas aljanna, akataja vitu viwili. Jambo la kwanza ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la pili ni Muislamu kupatikana na husnul khuluq. Nikimalizia kwa ajili ya wakati na pia tuna jeneza hapa inshallah, ndugu zangu Waislamu, ifatu tahma, jambo la nne ni Muislamu kuchunga kile ambacho anachokikula. Ndugu zangu Waislamu, jamani, ndugu zangu Waislamu, ninawaomba sisi sote tutazame kile ambacho tunachoyachuna, kile ambacho tunayatumia katika chakula chetu, chumbani chetu, tunapea watoto wetu, tunapea wake zetu. Ni muhimu sana kwa Muislamu kwetu, manake siku ya Kiyama mwanadamu ataulizwa wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa wa an umrihi fima afna wa an shababihi fima abla wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa wa an ilmihi madha amila bih. Utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, hii mali umepata kwa njia gani? Pengine umerithi mzazi, wa fima anfaqa, na umetumia kwa njia gani? Utaulizwa ndugu yangu Muislam. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Kwa hivyo Muislam, natakikana unayatazama kile ambacho unayafanya, usiseme kazi ni kazi tu, wera ni wera. La, natakikana Muislam anatazama kile ambacho anacho kikula, kile ambacho anacho kivaa. Manake huenda malbasuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Mtu anaweza inua mikono yake na nyanyua, ya Rab, ya Rab, ya Rab, lakini mavazi yake ni haram, kinywaji chake ni haram, anaishi katika haram, kisha anatarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amghufurie makosa. Itawezekana ndugu zangu Waislamu?
Haiwezekani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, natakikana Muislam anaishi katika maisha ya kuyatafuta chakula cha halal. Ala wasallu wasallimu ala nabiyikum rahma inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa radha Allahumma an khulafai rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma farij hamma al-mahmumin wa nafis karb al-makrubin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma arham jami'a mauta al-muslimin. Allahumma arham jami'a mauta al-muslimin. Allahumma arham jami'a mauta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bir risala wa matu ala dhalika ya dhal jalali wal ikram ya hayy ya qayyum bi rahmatika nastaghith aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azim al-jalil yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi al-akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqim as-salam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala subhanahu ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Qala subhanahu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Wa ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wal 'iyadu billah. Ahbabi al-kiram, ayuha al-muslimun, ma'ashir al-umma, fa as'alu Allah subhanahu alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha al-jam'i al-mubarak an yaj'alani wa iyyakum mimman yataharrak lillah wa yatahaddath lillah wa ya'mal lillah, fa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ahbabtu an atakallama an qawli Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama arba'un idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam arba'un arba'un idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Sidqul hadith wa hifdhul amana wa husnul khuluq wa iffatul mat'am. Ay arba'a khisal jami'atun lilfadaili kulliha innaha ghanimatun بارزة التي من حازها لا ينبغي له أن يبكي ما فاته من الدنيا، سواء كان مالا أو ولدا أو عقارا أو جاها. فخصال الخير تبقي وحطام الدنيا زائل. أول شيء من هذه الأربعة الأمور التي ذكرها نبينا محمد صلى الله عليه وسلم هو صدق الحديث، أن يكون لسانك صادقا فلا يكذب ولا يغتاب ولا يتكلم بالبهتان، ويضبط لسانه عن الكذب. فالصدق فضيلة عظيمة تزين صاحبها. لأجل ذلك ذكر نبينا محمد عليه الصلاة والسلام: فعليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر. وما زال الرجل يصدق ويتحرى بالصدق حتى يكتب عند الله عز وجل صديقا. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يقول السعدي رحمه الله تعالى رحمة واسعة: أي كونوا مع الصادقين في أقوالهم وأفعالهم وأحوالهم، الذين أقوالهم صدق وأعمالهم وأحوالهم لا تكون إلا صدقا، خالية من الكسل، سالمة من مفاسد السيئة. نوع الثاني أو صنف الثاني أو الركن الثاني من أربع خصال التي ذكرها نبينا محمد عليه الصلاة والسلام هو حفظ الأمانة، أي أن تحفظ الأمانات، سواء كانت هذه الأمانات تخص الله عز وجل كالتكاليف الشرعية، أو أمانات تخص الخلق كالأموال والأعراض. ينبغي اللسان المسلم أن يحفظ الأمانات. ويقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. انظر كيف مدح الله عز وجل على من حفظ الأمانة. قال الله عز وجل: قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. وفي الحديث يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم: لا إيمان لمن لا أمان له، ولا دين لمن لا عهد له. وفي الحديث: أد الأمانة إذا ائتمنك ولا تخن من خانك. أحبابي الكرام، صنف ثالث أذكر بالتقصير لكي نصل إلى الهدف والغاية المطلوب، هو حسن الخلق، يعني أن يكون حسن المعاملة والسيرة مع الناس في العلاقة معهم، ويتجنب ما يسوءهم. يعني إنسان مسلم ينبغي أن يتصف بالأخلاق الحسن. ومدح الله عز وجل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم، وأجمل منك لم ترى قط عيني، وأكمل منك لم تلد النساء، Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka khuliqta kama tasha. Tallahi ma hamalat untha wala wada'at mithla ar-rasul an-nabiy al-ummah al-hadi. Yaqulu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, inna min ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawm al-qiyamati ahasinukum akhlaqan. Hinama su'ila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhil an-nas al-jannah, استفسروا صحابة رسول الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء اللي يجعل الإنسان أن يكون سببا من أسباب دخوله الجنة. ذكره النبي صلى الله عليه وسلم شيئان مهمان، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تقوى الله عز وجل وحسن الخلق. رابعا أحباب الكرام، عفة الطعمة، أي يتجنب ما حرم الله من الطعام والشراب، وأن يكتسب المال من حلال ولا يأكل ما فيه شبهة قوية. الإنسان المسلم حينما يعيش في هذه الدنيا ينبغي له أن يلتفت إلى ماله وإلى قوت يومه، لأن الله سبحانه وتعالى سوف يسألك يوم القيامة عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. ومن دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله.